Warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya ustadhi. Ustadhi, hapa kwa majina ninaitwa Abdul Karim Shaabani, lakini ustadhi, nina swali ambalo kiukweli linanitatiza haswa ninapofikiria sipati majibu ya sawa. Ustadhi, swali langu litahusu dunia. Maana nyinyi mashehe muna utambuzi mkubwa kuliko sisi vijana wenu. Nitaka nijue upande huu wa dunia. Dunia hii ustadhi, unaionaje? Dunia hii ambayo watu wake wengi, akthari ya watu hawako sawa kitabia, kidini, makosa mengi. Ustadhi, dunia hii unaionaje?
Naam, kwanza kabisa nishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye amekuja kuongoza umma huu katika maadili yaliyokuwa mema kabisa na kuwanyoosha kiimani ili waweze kufika katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali kama ulivyolijenga kwamba dunia unaionaje? Ama hakika dunia kwa namna ilivyo, kwanza lazima tutambue dunia watu wake wametofautiana.
Naam, naam.
Wametofautiana kiakili, wametofautiana kimalezi, wametofautiana kimaumbile. Kuna watu akili zao haziko timamu, kuna wengine wana akili timamu.
Naam.
Kuna watu akili zao wao ni ujununi kabisa, ni uendawazimu kabisa. Lakini pia katika hii dunia wako watu wao wana majumbile marefu, wengine wafupi. Kwa hivyo tofauti katika dunia ipo, na kuwa kwake kuna utofauti wa tabia, tofauti ya vimo, tofauti ya akili. Ni kuonesha kuwa dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha, ameiumba. Lakini waliopita wao ndio waliiangalia dunia, na sisi kama sisi, ili tuweze kuieleza dunia, hebu tuangalie wale waliopita kabla yetu, walionaje hii dunia kwa jumbile lake.
Naam.
Kwanza dunia, yuko mtaalamu mmoja, yeye alipata kusema katika maneno tuliyaona kwenye vitabu, alivyoiangalia dunia zama hizo, akaiona dunia haiko sawa vile vile, kama ilivyokuwa watu wake wako sawa, basi na yeye dunia akaiona haiko sawa, kuna jumbile ambalo la kupinda. Akasemaje? Adunia kalminjal, dunia hii ilivyo jumbile lake ni kama vile mundu. Mundu ni chombo ambacho kinatumika kukatia majani au kukatia mipunga. Sasa huu mundu umetengenezwa kwa jumbile la kupinda.
Naam.
Na akaendelea kusema istiwauha fi i'wijajiha, kule kunyooka kwake ndiyo kupo katika kupinda kwake, na maana kupinda kwake dunia ndiyo imenyooka hiyo. Yaani dunia ukitaka inyooke iwe sawa kama upanga, sio kama mundu, basi itakuwa haiwezekani. Maana kuwezekana kwake matumizi ya dunia ili iende sawa, dunia lazima iwe inapinda. Kwa hivyo watu wake kuwa hawako sawa, lakini pia dunia yenyewe imepinda, maanake haiko sawa. Sasa ni kitu gani kifanyike kwa kuwa dunia imepinda? Dunia imepinda na watu wake wamepinda vile vile. Utakuta baadhi ya watu wanatangaza kabisa, sisi tumepinda bwana, kimaisha tumepinda, lakini dunia kama dunia shepu yake imepinda.
Naam, ustadhi, hapo kiukweli kwa sherehe hiyo tumepata faida haswa, Ya kujua dunia ni nini, mfano wa dunia ni kama kitu gani. Lakini ustadhi, hapo hapo niulize swali jingine, maana katika swali inatengeneza swali jingine kutokana na majibu yake.
Naam.
Kwa vile ustadhi umesema dunia imepinda, na kupinda kwa watu hawakuanza wao, imeanza kwanza kupinda dunia. Nini hapo ustadhi kifanyike ili iwe ni tiba kwa hawa watu ambao wamepinda wapate kunyooka sasa, waiache dunia katika kupinda kwao? Naam.
Sahihi. Kwanza kabla ya kuzungumza kitu gani kifanyike, mwanadamu yoyote kwanza ajifahamu, hawezi kuishi peke yake bila na wanadamu wenzie.
Naam.
Mwanadamu pamoja ndugu zake atawaona wana mambo ambayo ya kupinda kama ilivyopinda dunia, bado mwanadamu hawezi kuishi peke yake.
Naam.
Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa ajijue yeye pamoja na ndugu zake kuwa wana matatizo mbalimbali, wana mambo mbalimbali, anatakiwa aendelee kuishi na ndugu zake. Hata bwana mmoja alipata kusema alhamiyatu min al-anami kahamiyati min at-ta'ami,
Naam.
kujitenga kuwa mbali na wanadamu wenzio ni jambo ambalo haliwezekani kama mtu kujitenga akawa mbali na chakula, ni lazima mtu atakula.
Sahihi.
Kwa hivyo ikiwa nini kifanyike, kwanza tujue kwamba mwanadamu hawezi kuishi peke yake, pamoja atakapojiona cheo alichonacho, nguvu alizonazo, elimu aliyopewa, labda daraja na mambo yote, bado mwanadamu anatakiwa aungamane na wanadamu wenzie waweze kuishi pamoja. Sasa watu wenyewe wanaotaka kuambatana nao tayari wana tabia mbaya, wana mazingira, malezi mabaya, tayari wameshapinda. Kifanyike nini? Cha kwanza ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hapa katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo alokuja kunyoosha pamoja dunia imepinda, watu wapite njia iliyonyoka ili waweze kujikuta wanaishi kwa amani, wanakuwa na maadili mema, wanaingia baada ya kufa peponi, ikiwa Mungu anawapokea kwa furaha viumbe wao. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watawezaje watu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Miongoni mwa vitu ambavyo vitatusaidia ni kila mmoja aikataze nafsi yake. Nafsi ina tabia kuwa ni kama mtoto mdogo, ukiacha tu kama ni madhambi itaendelea kufanya, au ikatazi itaendelea. Kwa hivyo natakiwa tuzikataze nafsi zetu ili tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko mshairi mmoja nakumbuka alipata kuimba akasema, an-nafsu katifli, nafsi ipo kama ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo kwa kawaida anafikia wakati akishazaliwa anaanza kunyonya.
Naam.
Sasa anakuwa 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 na kazi ile ya kunyonya. Kama itakuwa haumnyamazishi, yani mama yake amsimamishi asinyonye, ataendelea kunyonya.
Sahihi.
Ndio akasema an-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radhai, nafsi ni kama mtoto, ukiipuuza hiyo nafsi au ukimpuuza huyo mtoto kutomkatisha kumnyonyesha, atakuwa hali ya kuwa anaendelea kunyonya tu mpaka mkubwa. Kwa hivyo cha kufanya ni tumfuate Mtume swalla salama, lakini tuzikataze nafsi zetu na maovu.
Ustadhi, kwa haya machache kwa kweli tumpata faida kubwa sana na nimeelewa kwa kweli. Shukran. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe kila la kheri, akupe umri mrefu, tuzidi kuchuma matunda na faida kutoka kwako.
Amin. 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 Asante. Na la mwisho kabisa ni uambie umma kwamba kila mmoja ana jukumu la kuikataza nafsi yake na kuitoa nafsi yake katika maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ametupa amri katika Qur'ani akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mloamini ziokoeni nafsi zenu, manake ziwieni nafsi zenu zisifanye mambo mabaya ambayo yatakwenda kujikuta nafsi zinaingia motoni. Kwa hivyo kila mmoja anayo jukumu yeye kama yeye kuikataza nafsi yake. Wala afa minkum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.